Ni 90 dakika za maumivu, maumivu makali mithili ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali, yaani ni hatari. Hatimaye mechi ya kombe la mabingwa barani Afrika CAF Champions League kati ya MC Alger nchini Algeria dhidi ya Young Africans, mechi iliyopigwa katika uwanja wa Julai 5 imetamatika kwa ushindi kwa klabu ya MC Alger, ushindi wa bao 2-0. Ni mechi fulani hivi ambayo ilianza vizuri sana kwa upande wa MC Alger, wakifanya mashambulizi hatari ambayo hakuzaa hatari. Mwishoni mwishoni mwa kipindi cha kwanza Young Africans wakalimiliki boli kwa kiasi, lakini mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinatamatika, MC Alger 0 Young Africans 0. Tukarudi kukishuhudia kipindi cha pili, kipindi cha pili ambacho Young Africans na mashabiki wengi walitegemea ni kipindi ambacho kingeleta matumaini Tanzania, lakini ni kipindi ambacho Young Africans walipoteana kabisa katika kila sekta, kuanzia defending, attacking na kutengeneza chances. Ilikuwa ngumu sana kwa Yanga. Ni kipindi ambacho Alger wameshambulia sana. Kama si klabu ya Yanga kuwa na golikipa hodari Djigui Diarra, huenda hata angekula mkono leo. Lakini big shout out kwa Djigui Diarra, amechomoa michomo mingi sana langoni kwake leo. Dakika 64 ya mchezo, MC Alger wanaweka kunyavu kibao cha kwanza kupitia Ayub Abdelawi. Mpira likaendelea kupigwa sana tu, Young Africans wakishambuliwa kwa wingi. Kuna shuti moja hivi amepiga Kipre Junior, mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam. Nafikiri ilikuwa dakika 70 na kitu hivi. Isingekuwa uimara wa Diarra, ile ilikuwa kamba kabisa. Ilikuwa bonge la shuti, kwanza limenyoshwa moja kwa moja langoni, hamna mambo ya kutuliza wala nini. Kuanzia dakika za 80 Young Africans ni kama walishtuka usingizini hivi, wakaanza kupeleka moto kadha kwa lango la Alger, lakini ulifanikiwa kuzimwa. Dakika za magharibi ya roho, Mpenja na zita za jioni, Sofiane Bayazad, mtu mbaya kabisa huyu, anaizima kabisa ndoto ya Young Africans kutoa sare na MC Alger baada ya kuini mpira katikati ya mabeki na mbele ya goalkeeper Djigui Diarra na kuiandikia Alger gol la pili. Full time MC Alger 2 Young Africans 0. Ni matokeo fulani hivi ya kikatili kabisa kwa Young Africans. Ikumbukwe mchezo wa kwanza wa Young Africans katika hatua hizi za makundi, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, Tanzania, nyumbani kwa Young Africans, mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman nchini Sudan. Young Africans alipoteza kwa goli hizo hizo mbili. Yanga na kibarua kizito haswa, sio mchezo. Next stop tukutane Kinshasa huko Congo DR kwa wataalamu wa hizi kazi, wenyewe wanajiita Tout Puissant Englebert Mazembe, TP Mazembe versus Young Africans. Hili dude, hili dude bwana, hili dude bwana, hili dude bwana we la kimataifa. Naitwa Dennis Denominator. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Umeionaje mechi ya leo? Kipi kimekusikitisha zaidi katika mechi ya leo? Tukutane hapo kwenye comment. Nikukumbushe tu, hii ni sehemu pekee unayopata stori za michezo zenye burudani ndani yake. Ni hapa hapa, fanya kutufollow kwa stori nyingi zaidi za kimichezo.